Ndoto ya kila mchezaji ni kupata mafanikio ya pamoja na timu, wanaita collective goals, lakini pia katika kuhakikisha hivyo uwezo wake mkubwa atakaouonyesha ndani ya uwanja umpatie mafanikio binafsi, wanaita individual goals. Yani hii inarahisisha kwa kiasi kikubwa mchezaji kuiletea matokeo chanya klabu husika. Miongoni mwa tuzo ambazo watu wengi wanatamani kuziona zitakavyokuwa ni beki bora, hasa upande wa kulia ambapo yuko Yaoyao Kouassi, kumradhi, lakini pia na Shomari Kapombe. Unakumbuka kila msimu kuna kuwaga na tuzo ya beki bora, lakini pia kuna kuwaga na kile kikosi bora cha msimu. Sasa watu wanatamani kuona upande wa kulia kwenye right back ama beki nambari 2 ni nani ambaye ataweza kukaa pale kati ya Yaoyao na Shomari Kapombe. Yaoyao anasema bwana, anaamini uwezo wake utaweza kuisaidia klabu. Hilo ndio lengo mama ambalo analitaka kwanza lifikie, alafu baada ya hicho anaamini uwezo wake utaweza kumfaidisha kuingia kwenye kikosi bora cha msimu ambapo namba yake inajulikana nambari 2. Ni kama ameweka wazi ya kwamba ataipita nafasi ya Shomari Kapombe msimu ukiisha. Na nikukumbushe tu Kapombe ubora wake kwenye ligi kuu haupingiki, tunafahamu amekuwa beki bora kwa muda mrefu sana, lakini uwepo wa Yaoyao Kouassi unazidi kuleta chachu kwenye nafasi hiyo na ushindani wa hali ya juu. Yaoyao amekuwa ni beki ambaye ana uwezo wa kushambulia na uwezo wa kuzuia, ni beki ambaye yupo kamili, na tangu kutua kwake ligi kuu ya Tanzania bara hakuna mtu ambaye amewahi kupinga uwezo wake. Kila mmoja anasifia na kusema bwana, huu ni mchezaji bora, huu ni mchezaji mzuri na mengineo kadhalika. Maoni yako ni kwenye comment section hapo, nataka kuona, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.